Aliyetutuma
Pia notion ya kwamba tunatumwa ni notion ambayo inatoka kidogo na kwa watu ambao ni muflisi kihoja. Nadhani wao wanachotakiwa kufuata ni kuangalia, je, hoja ina mashiko au haina mashiko, bila kuangalia anayoileta ni Simba, ni Yanga, shida na katiba. Sasa wao cha kutusaidia watuletee sera ya serikali inayosema ni vipindi vingapi? 4 mara 3. Sisi hatuna shida. Lakini kama itaendelea kubaki hii hii, haijalishi atakayeenda kuwa kwenye hiyo nafasi ya rais wa TFF ni nani. Sisi tunachosema ni kwamba kwa kuwa tulikubaliana wenyewe kama wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba atakayeongoza taasisi za michezo akae 3 mara 3 au 4 mara 2, huyu wa 4 mara 3 atafute nchi ya kwenda.
kama ikiwezekana, BMT kama watashindwa, sisi tutaenda mahakamani, lakini tungetamani sasa tuishie BMT, hili genge la wahuni lifanye kazi kistaarabu au litupishe, kwa sababu walivyotekeleza hili jambo ndio tunavyolalamika. Wangeacha wazi, manake ni kwamba kila mgombea angepata endorsement.
Tunashangaa tunaenda kwenye uchaguzi mwingine wa TFF. Sio tu kwamba tuko vile vile, yule aliyeinjinia kufanya mabadiliko ndio tumesikia juzi sasa ameenda kusomwa
Mgombea pekee.
kama mgombea pekee, na inavyoonekana kwa kusikiliza toni, na nyinyi nafikiri nyinyi mnajua kusoma lugha ya picha na ya maneno. Pale hatukuwa na mwenyekiti wa kamati, tulikuwa na wakala wa mgombea. Yes, tulikuwa na wakala wa mgombea. Kwa mfano ule kwamba kuna sehemu FIFA wakienda, kwa mfano wakienda Uingereza, Uingereza ushoga ni ruksa, si ndio? FIFA hawasemi chochote. Lakini wakitaka kuleta mashindano yao Tanzania au kama walivyopeleka Qatar na Russia, wanataka kupotosha kwamba FIFA ni baba wa taifa la Tanzania. Hapana. Kanuni za FIFA au zinazotekelezwa na mwanachama wa FIFA ni lazima zifuate sheria za nchi yetu. Na zisipofuata kanuni na sheria za nchi yetu, sisi mawakili tunaovaa makoti tuko hapa kuhakikisha kwamba zinafuata. Sawa? Hiyo ndo kazi yetu. Karibuni waandishi wa habari, kwa yoyote mwenye swali aulize. Jamani, swali ni lolote tafadhali. Swali ni lolote na muwe huru kabisa kuuliza. Sisi hatuna muhali wa kujibu maswali. Karibuni sana. Karibu kaka.
Karibuni. Tutajibu nadhani swali kwa swali au tuorodheshe swali kwa swali.
Yeah, swali kwa swali ili. Yaani kama tutafanya tu mazungumzo sasa. I hope mna muda.
Jitambulishe jina na unatoka chombo gani?
Naitwa Tembo, natoka Channel 10 na One.
Karibu.
Ni maswali mawili mpaka matatu.
Sawa.
Swali la kwanza, juzi mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi alituambia kwamba mawakili wanaohoji pamoja na watu wengine wengi hawana jurisdiction ya kuhoji kwa kuwa katiba ya FIFA na katiba ya TFF inawataka wanaohoji wawe ni wale ambao wanakwenda kwenye mkutano mkuu, akieleza kwamba ni wale member associations, vilabu 16, ile affiliate members watano ambao wanafollow chini ya TFF pamoja na vyama vya mikoa 26. Hiki kinachofanyika sasa ni mahojiano kwenda kwa TFF au mahojiano kwenda kwa BMT. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi Kiemoni Kibamba alituambia kwamba hakuna sehemu kwenye katiba ya FIFA BMT anatajwa. Kwa hiyo wao ni kana kwamba wanajibu juu ya kile ambacho FIFA wanakitaka ama wakitekeleza. Lakini namba tatu, tarejea nyuma kidogo kutoka kwenye uchaguzi wa 2017 mpaka leo, kama sera ya michezo nazungumza ukomo wa vipindi vitatu kwa miaka mitatu. Wallace Karia aliingia madarakani 2017, Uchaguzi mwingine ukafanyika 2021 ambao ni miaka 4. Kutoka hapo mpaka sasa ni miaka 4. Maana yake hii miaka 4 alishaanza kuitekeleza tangu wakati huo. Je, mamlaka ambazo sasa hivi tunazihoji ikiwa BMT walikuwa hawana ufahamu juu ya katiba ya TFF, na kama walikuwa na ufahamu ni kwa namna gani wangeweza kubadilisha na hiki ambacho kinaendelea, kwa maana utawala wa Wallace Karia TFF?
Asante.
Nani aanze kuzungumza?
Naomba nianze.
Hii nadhani Dennis aanze kuzungumza.
Asante sana. Nikisahau swali naomba utanikumbusha. Tuanze na swali la kwanza. Haya mahojiano yanaenda wapi? TFF ama BMT? Cha kwanza, theme ya mahojiano ya leo ni kujibu upotoshaji ambao ulifanywa na wa kamati ya uchaguzi ya TFF, ambaye kama alivyotangulia kusema Wakili Luteja amevaa viatu ambavyo si vyake, alafu kwanza ni vikubwa sana vinampwaya. Kwa maana hiyo tulifikiri ni vyema kwa sababu na tunajua amefanya pengine hivyo kwa makusudi kujaribu kupotosha umma na pengine labda kutuma signal sehemu nyingine yoyote. Tunapenda tu wafahamu kwamba alichokifanya ameweka mkokoteni mbele ya farasi na pengine akaishia kupata mateke akifikiri kwamba ana nani. Kwa hiyo kwenye hilo sehemu ya kwanza ni, lakini sehemu ya pili kuna sehemu ambayo tumesema sasa hivi pengine kuna baadhi ya watu kwenye cycle yao ama wanasema click kwenye hicho kikundi chao. Maanake sisi hatukuwa na kazi nao, sasa naona wametuleta wametualika. Kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba sisi tunafanya nini? Geresha. Hatutanii. Tuko serious. Na kwa kuwa zumari imeshapigwa, wajiandae kucheza. Kwa hiyo ndio maana tumesema sisi tarehe 10 ikifika tunatamani tu tumepata majibu BMT. Na kama baraza la michezo litakuwa hajatupa majibu ambayo tumeyaomba, basi tutachukua hatua ambazo tulizozieleza hapa. Na imani kwenye hilo swali la kwanza nimejibu kinavyotakiwa. Hakuna kwenye juu ya hoja ya kwamba hakuna sehemu BMT inatajwa kwenye kanuni za FIFA. FIFA haiwezi kutaja kokote kuhusiana na serikali ama taasisi zake. Lakini pia ningetamani sana kusikia kutoka kwake, kwani kule kwenye statute ya FIFA ni wapi TFF imetajwa? Na mkatafute. Kuna mahali TFF imetajwa mle kwenye katiba ya FIFA. Sasa kwa wale tusiofahamu kwamba FIFA ni international board, yani ni taasisi ya kimataifa ambayo mataifa mbalimbali duniani ni wanachama wa hiyo FIFA. Sasa FIFA yenyewe ina katiba yake ambayo katiba hiyo inafuatwa na wanachama wote, sio kwa 100%, kwa sababu kwa mfano Tanzania tuna mambo ambayo sisi tunasema kwetu sisi sio halali, ni haramu, lakini ukienda Kenya hayo mambo ni haramu Tanzania, Kenya ni nini? Ni halali. Na ndio maana tunasema ukisoma katiba ya FIFA kuanzia kipengele cha kwanza, I mean, ibara ya kwanza mpaka ya mwisho, hakuna mahali ile katiba inasema nchi wanachama zitaandika katiba zao kwa kufuatisha 100% ya mambo tuliyoyasema humu. Na ndio maana Wakili Luteja ametoa mfano kwamba hakuna chama chochote cha soka duniani kiliwahi kufungiwa eti kwa sababu katiba zao za nchi zinasema kiongozi wa hivyo vyama akae labda kwa muhula mmoja. FIFA wanachotaka ni kiongozi wa hicho chama ambaye amewekwa kutokana na wanachama wa hicho chama na sio awekwe kwa influence ya serikali au influence ya mahakama. Yaani kwamba leo tunaenda mahakamani tuseme rais wa TFF wa sasa aondolewe awekwe mtu fulani. Hilo ni kosa na katiba ya FIFA hairuhusu hicho kitu. Haitaki hiyo interference ya namna hiyo. Lakini kwamba BMT haijatajwa kokote, hapana. Labda niwaambie kitu kimoja. TFF kabla haijaenda kupata wanachama FIFA, ni lazima ithibitishie FIFA imesajiliwa Tanzania. Na ili ithibitishie FIFA imesajiliwa Tanzania, mamlaka ya kuisajili TFF ni BMT. Haisajiliwi na Wizara ya Mambo ya Ndani kama ilivyo makanisa, haisajiliwi na msajili wa RITA kama ilivyo baraza la wadhamini. Inasajiliwa na nani? Na BMT.
Na unapopeleka nakala zako za katiba BMT, wanaikagua kuanzia mwanzo mpaka mwisho, inaendana na sheria zetu, katiba ya nchi, sheria zake, kanuni, sera zetu, mila na desturi. Hicho kitu watu wanasahau, mila na desturi. Na nataka kwenye hili mkasikiza hata wakati rais anakula kiapo au jaji mkuu au spika wa bunge, miongoni mwa vitu wanavyoapa kuvitetea ni katiba, sheria, kanuni, sera, mila na desturi za Watanzania. Na ndio maana hapa ametumia mfano ule kwamba kuna sehemu FIFA wakienda, kwa mfano wakienda Uingereza, Uingereza ushoga ni ruksa, si ndio? FIFA hawasemi chochote. Lakini wakitaka kuleta mashindano yao Tanzania, au kama walivyoyapeleka Qatar na Russia, Russia walisema explicitly, si ndio?
Au pombe la Katari
Sisi exactly, au masuala ya pombe walisema exactly, tulikwenda kwingine kote pombe zinaruhusiwa, lakini Qatar pombe hii hairuhusiwi. Na mfuate sheria, taratibu na kanuni za nchi husika. Sasa wako baadhi ya watu ama kwa kujua au kwa kutokujua, lakini kama unajua alafu ukajifanya hujui, kuna nguvu ya ziada ambayo sisi hatuijui na hatutaki kuifanyia kazi, tutaiacha wakae naye. Wanataka kupotosha kwamba FIFA ni baba wa taifa la Tanzania. Hapana. Kanuni za FIFA au zinazotekelezwa na mwanachama wa FIFA ni lazima zifuate sheria za nchi yetu, na zisipofuata kanuni na sheria za nchi yetu, sisi mawakili tunaovaa makoti tuko hapa kuhakikisha kwamba zinafuata. Sawa? Hiyo ndo kazi yetu. Yaani tukawa tu wamepenya pembeni. Labda inawezekana wamekuwa na hii ride kwa muda mrefu wakafikiri ni haki yao. Yaani haramu ni haramu hata ikikaa miaka 300 ni haramu tu. Kwa kama wanategemea kwamba kwa sababu walikuwa wakiishi maisha yao machafu wana haki ya kuachwa waendelee kuishi maisha machafu, hiyo Christmas imeisha. Sasa hivi ni wakati wa kufanya nini? Wa kusimama kwenye sheria zetu. Leo tutawaruhusu watafanya hiki, kesho tutawaruhusu watafanya kingine ambacho hakiko. Kwa hiyo sio lazima BMT itajwe kwenye sheria za FIFA, lakini lazima mtu yote anayetaka kuzitekeleza sheria za FIFA Tanzania asikize BMT inasema nini. Kwa hiyo BMT ndo baba. Na ndio maana tulishangaa ana kitu kinachoitwa conflict of interest ambacho statute ya FIFA inakataa. Sisi tunalalamika kwenye taasisi ya serikali, yeye ni mtumishi wa serikali, alafu yuko TFF anaizungumza dhidi ya taasisi nyingine ya serikali yenye mamlaka ya kutoa maamuzi. Tuna imani mamlaka zitamchukulia hatua anayostahili.
anaweza kutumbua mdomo.
Umeshaelewa? Tuna imani mamlaka zitamchukulia hatua anayostahili. Swali la tatu lilikuwa je, mamlaka sasa mamlaka zifanyaje? Aha. Sawa. Labda tuanzie hapa kihistoria. Na hapa nitataka nijibu ile swali lake ambalo pia alikuwa anasema kwamba FIFA, wajibu wetu ni kufuata kila kitu FIFA anachofanya. Tulikuwa na rais hapa anaitwa Sepp Blatter. Kwa nini waandishi wa habari za michezo, Sepp Blatter amekaa madarakani miaka mingapi? Ni rais gani wa chama cha TFF alikaa madarakani muda mrefu kama Sepp Blatter? Kama yeye ilikuwa ni mtu kigezo. Umeelewa? Tumekuwa na vipindi vya miaka minne minne mara mbili, haikuwa bahati mbaya, ni kwa sababu sera ya michezo ilikuwa inasema vile. Je, hakukuwa na jitihada zimefanyika? Zimefanyika jitihada nyingi. Nendeni mkatafute, kuna mtu anaitwa Katabazi ameandika barua. Huyu ni mtu ambaye yuko concerned na misingi ya mpira wetu, lakini misingi ya sheria yetu ya nchi. Huyu mtu ameandika barua kwenda BMT tangu mwaka 2021, kwa sababu inavyoonekana rais aliyeko kwenye kiti cha TFF sasa hivi alipoingia, ajenda yake ya kwanza ilikuwa ni kubadilisha katiba. Ajenda yake ya kwanza. Na hii katiba alibadilisha hata hajamaliza muhula wa kwanza. Kwa ajenda yake ya kwanza ilikuwa ni kubadilisha katiba. Kwa alivyoibadilisha na ikasajiliwa na BMT, wapo watu waliona, kwa sababu hata bunge kuna wakati linapitisha sheria, inapokuja utekelezaji unakuwa ni hauwezekani, mahakama inasema hiyo sheria haitekelezeki ama imeenda mbele zaidi ya katiba, kwa maana kwamba inakinzana na katiba. Kwa hiyo hiyo isifanyeje, isitekelezwe. Inaweza likatokea kama ambavyo, kwa hiyo ilivyotokea, akatokea mtu ambaye ni concerned, anaitwa Katabazi, mkatafute.
Akaandika barua na BMT wakamjibu wakati ule kwa maelezo kwamba wanayafanyia kazi. Na sisi matumaini yetu yalikuwa ni kwamba hiyo swala lingekuwa limefanyiwa kazi na likapatiwa ufumbuzi. Tunashangaa tunaenda kwenye uchaguzi mwingine wa TFF. Sio tu kwamba tuko vile vile. Yule aliyeinjinia kufanya mabadiliko ndo tumesikia juzi sasa ameenda kusomwa
Mgombea pekee
kama mgombea pekee. Na inavyoonekana kwa kusikiliza toni, na nyinyi nafikiri nyinyi mnajua kusoma lugha ya picha na ya maneno. Pale hatukuwa na mwenyekiti wa kamati, tulikuwa na wakala wa mgombea. Yes, tulikuwa na wakala wa mgombea. Kwa sababu kama una mwenyekiti wa kamati anasema eti kuna kiongozi wa zamani wa timu fulani hata timu yake imeshindwa kumpatia endorsement, wakati anafahamu kanuni zao walizoziweka zinasema kwamba ukishapewa endorsement na mtu mmoja, huyo mtu hawezi kumpa mtu mwingine. Huyo ni mwenyekiti au wakala? Anakwambia kuna mwingine anatoka kwenye chama cha wachezaji wa zamani, naye huko hajapata endorsement, yaani wameshindwa hata. Maana unajua mtu akisema wameshindwa hata ni kwamba walikuwa na uwezo wa kumpa lakini wamekataa kumpa. Ili hali anafahamu kwamba kanuni zile zimewafunga mikono.
na wamewazuia
Umeshanielewa? Sasa katika mazingira ndio maana nasema mimi pale sikuona mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi. Nilikuwa naona wakala wa mgombea. Hayo sio mambo yangu ya kuwazungumzia
jurisdiction to question kwa mtu yote,
kwa sasa. Umeshanielewa? Kwa maana hiyo sasa, kwa upande wa mamlaka zilikuona au hazikuona, niseme hivi, BMT iliona nini au haikuona nini? Hilo ni swala ambalo BMT watatujibu sasa kwenye barua yetu. Lakini je, kuna hatua zilichukuliwa? Zipo ambazo zilichukuliwa, na ambazo zilichukuliwa hazikuanza kuchukuliwa leo, tangu mwaka 2021. Kwa hiyo na barua hizo tutawapatia ili muzione.
na barua tutawapatia.
Na tunaomba jamani mkazitangaze vilivyo, kwa sababu kuna wenzenu kama nyinyi wanatumia hizi media kupotosha mambo. Maana juzi nafikiri nilikuwa namsikia kwenye media moja, sipendi kuitaja jina, mtu anasema kwani hao watu walikuwa wapi? Alafu huyu ni mtu ni mwandishi wa habari. No, yule sio mwandishi, wanamuita mchambuzi. Watu wa namna ile wao nawaitaga njambuzi, sio wachambuzi, nawaitaga njambuzi. Yaani huja tafiti, kwa sababu angetafiti angejua suala la mgogoro wa TFF ya uongozi yani swala la mgogoro wa kikatiba dhidi ya TFF na katiba ya TFF na sheria za nchi yetu limeanza tangu 2021. Tunapozungumza leo, huyo bwana Katabazi yuko mahakamani.
Alifungiwa.
Si ndio? Na kwa nini yuko mahakamani? Baada ya kuanzisha ile move, hawa wanaona wanamiliki mpira wa nchi hii walimfungia. Ushaona?
Hata wagombea wanaogopa sasa hivi.
Walifanyaje? Walimfungia. Labda niwaulize, nyinyi mmeona wagombea waliokatwa majina wanahangaika? Nyinyi mnafikiri kwa nini wamekaa kimya?
Hiyo ndo
Kwa sababu wakimaliza hapo wataenda kufanyaje? Wataenda kufungiwa. Sasa huyu anabidi adili na watu kama sisi ambao kutufungia hawezi, na kwa kutupeleka pia hana. Kwa hiyo tutakutana naye huko huko kwenye vilinge. Kama kuna mwenye swali lingine au mteja una cha kuongezea samahani?
Mimi
labda tu
Dakika moja.
ningekaa kwanza, labda linakuhusu wewe.
yes, labda tu nitaka nimalizie, kuna concern moja nadhani haijasemwa vizuri kuhusu jurisdiction.
Okay, sawa sawa.
Ulitumia neno zuri sana, jurisdiction ya kuquestion.
Locus. Angesema locus.
Sawa, hili jambo nadhani kwenye hilo kidogo niliona huyo Kiomoni Kibamba yuko sawa.
Yupo sawa.
Nadhani kidogo kwenye shule yake hapo niliona kidogo alisoma. Kuna sababu kwa nini tumekwenda BMT na sio TFF.
Kwa sababu hiyo
TFF sisi hatuna namna yoyote zetu tukafika pale.
sio wanachama.
Sisi sio wanachama, sio shirikisho la mkoa, wilaya, whatever. Sisi ni wananchi wa kawaida, na bahati mbaya sana mpira wa nchi hii ni wa mashabiki, lakini viongozi ndio wameushikilia. Unaona, viongozi ndio wameushikilia.
Kanuni haziruhusu shabiki kwenda kulalamika sehemu yoyote ile. Hata katiba haimtambui nani shabiki. Sisi ni wapenzi wa mpira, raia wa Tanzania. Tulipochungulia katiba ya TFF na kanuni zake, hakuna popote tunapoweza kwenda. Na ndio maana sisi wale mawakili watano hatukwenda kwenye kamati. Sisi tulikwenda BMT, ambako sasa kule sisi ni subject, kwa sababu sisi pia tunalengwa na sheria za nchi. Kwa hiyo tulikwenda BMT kwa sababu kule tuna nafasi ya kupeleka mambo yetu na sio BMT, sio CFTFF. Kwa hiyo la jurisdiction nitaka tu niliweke wazi namna hiyo ili angalau kuweza kwenda sawa. Mengine yote haina shida.
Asante.
Nani Lugano?
Alikuwa anasema naongeza limeshajibiwa.
Nilikuwa nataka nipate ufafanuzi pia. Alizungumza juzi tena mwenyekiti wa kamati juu ya endorsement. Miongoni mwa swala ambayo tulizungumza na nikasema sheria ya endorsement iko wazi kwamba haisemi ni wakati gani, kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa yakilalamikiwa na wadau ilikuwa ni wakati gani Wallace Karia alikuwa endorsed.
Yes.
Nasema sheria inataja tu watu wangapi ambao unatakiwa kuwa nao kwenye endorsement, wala hahitaji ukomo, kwa sababu kulikuwa kuna swala la ukomo kwa kwamba kati ya 47 yeye alipata 46, lakini pia hahitaji muda kwa maana ya ni lini ama ni wakati gani mtu ambaye anatakiwa kuendoza anapaswa kufanyia endorsement.
Kwa hiyo ile silence wanaitumia.
Kwa hiyo yote ambayo yaliendelea kwenye endorsement yako sahihi kwa namna ambavyo mlifuatilia na kwa namna ambavyo sheria zinasema.
Vipi siniongee?
Ninyi mliona nini?
Ngoja nimalize afu kwanza tuanze kusema hivi. Tulifikiri mtu wa kwanza kuwa disqualified kwenye ile kwa kukosa vigezo alikuwa ni mtu ambaye tumeambiwa amefanyaje? Ndo amequalify. Kwa sababu gani? Hana endorsement. Yaani kuna pengine kuna mwingine alienda hata na moja, yeye ndo hakwenda hata na moja. Nitawaambia mkasome article 27 ya FIFA statute. Ile article 27 ambao wao ndo walienda wakanyofoa kipande kidogo alafu wakaongeza vya kosa vya kujilinda. Inasema hivi, ni lazima ukiwa unagombea urais wa FIFA, sio association wa FIFA, uwe una endorsement za wanachama wasiopungua watano. Na chama chako kinapokuombea nafasi hiyo kule, wanapotoa notification, hiyo notification yako inatakiwa iende miezi minne kabla ya kikao cha Congress, si ndio? Kwa hiyo tayari imeshasema hizo zipatikane kabla ya kuanza kwa uchaguzi. Hapa kwetu sheria amesema iko nini? Iko kimya. Kwa kumbe kama sheria iko kimya,
Actually hiyo miezi minne tayari mchakato wa uchaguzi umeshaanza kwa kule kwa.
kwa kule kwa mfano kama sheria yetu sasa iko kimya, maana yake hili ni swala la kimchakato, ni swala la mchakato wa
Uchaguzi
Kwa mchakato wa uchaguzi unaanza lini? Kabla hujatangazwa au baada ya kuanza?
baada ya kutangazwa.
Kama ni baada ya kutangazwa, endorsement alizonazo mfukoni zilipatikana kabla ya kutangazwa au baada ya kutangazwa? Kama ni kabla, hizo zilikuwa ni endorsement au ni mialiko? Umeelewa? Kwa hiyo hawa watu kuna kitu tunakiita malice kwenye sheria. Yaani wakati wanafanya, kuanzia wanaanza kubadilisha katiba inayokinzana na sera ya nchi yetu. Yaani kuna vitu vingine hatutaki kuzungumza kwa sababu pia maana tunafahamu sasa hivi pale BMT msajili sio yule aliyekuwepo. Sasa hivi tusije tukazungumza. Yaani unaanza kuona ukiamua kutrace, ukiamua kuingia in detail kwenye haya maswala utapata vitu vya ajabu sana. Unaanza kuona wanashuka navyo, alafu endorsement zinakuja kupatikana lini? Januari kwenye kikao ambacho sio rasmi. Yaani nendeni mkatafute kile kikao kilichokuwa kimekaa. Kilikuwa kina azimio la kumpitisha.